Akaruhusu tu uombee watu wapone. Anaweza kuruhusu usimame hapo uhubiri kama mimi, lakini saa ya Mungu ikifika, hasira ya Mungu ikizidi, atakuja kukutupa mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona wewe unatumika kama mimi, ukijiona wewe ni mtumishi, kama kweli wewe umeokoka, usifanye dhambi. Naongea ili kutoka ndani, usifanye dhambi. Tusifanye dhambi. Dhambi inaua ufalme. Dhambi inaasili wito, inaasili ufalme. Haleluya. Haleluya. Tusijipime kwa kuombea watu wakaponywa. Tusijipime kwa kuhubiri. Lakini tujipime kwa matendo yetu. Tunayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Tumeokoka kweli? Au tunakuja ili tuonekanike na watu? Tunakuja mchungaji aone kuwa fulani leo amekuja. Tunakuja ili fulani mchungaji aseme umenifurahisha moyo wangu umefika. Tupo tayari kubadilika? Kuja kwetu hapa tumekuja ili tubadilike. Hatukusanyiki kwa bahati mbaya. Nikwambie, hata wale wa makahaba, hata wale waovu huwa wanakusanyikaga kama hivi sisi tunavyokusanyika. Na katika makusanyiko yao wanatengeneza. Tunakusanyika hapa ni namna gani tutaenda kuiteka ulimwengu? Uache dhambi umrudie Mungu. Ni namna gani tutaenda kuiteka Tanzania? Ni njia ya kwamba Yesu ni Bwana. Ni namna gani tutakwenda kuwateka mataifa? Wacha wampokee Yesu. Ndio tuko hapa tunatengenezana. Hauwezi ukamteka mataifa kama maisha yako na mataifa hayana tofauti. Hauwezi ukamteka mataifa kama anavyoishi mataifa na ndivyo wewe unaishi. Yesu asifiwe. Usikuwa na ujasiri wa kuniambia mimi acha dhambi wakati mwenyewe unafanya dhambi na kuona. Unaniambia mimi nisiseme uongo wakati unadanganya. Tunapotaka tukawakabili mataifa, lazima tuhakikishe wenyewe tumekuwa imara kwenye eneo letu. Kusudi la kuwekwa hapa ni kutengenezana namna gani tutawaingia mataifa. Sasa leo tunakusanyika ni kana kwamba hatuna cha kufanya kule majumbani mwetu. Hiyo ni hatari sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ili nililoiongea nilikuwa nasikia sana kulisema. Sana kulisema. Sana kulisema. Na nitazungumza hii eneo kwa kadiri Mungu alivyoniambia. Tuache dhambi. Tuache dhambi. Tupo kwenye nyakati ambazo tupo kwenye nyakati za mwisho. Hatuwezi tukamuona Mungu tukiyaishi yaliyo kinyume na Mungu. Tutakuwa na ibada ngumu sana. Tutakuwa na wakati mgumu sana. Tutakuwa na kipindi kigumu sana tukiyaishi maisha ambayo ni chukizo kwa Mungu. Haleluya. Unataka utoke kwenye tatizo ulilonalo, acha dhambi. Acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika wewe unaandika. Vita ya kifikra. Vita ya kifikra. Kimtazamo juu ya ukombozi au uponyaji uliofanyika juu yako. Vita ya kifikra, kimtazamo juu ya ukombozi au uponyaji. Hii ni vita ya kifikra juu ya mtu au juu yako ulio vita ya kifikra kimtazamo Juu ya ukombozi au uponyaji uliofanyika juu yako, yaani baada ya kuombewa. Kuna vita ambayo shetani huwa anaifanya kwa mtu huyu aliombewa. Hii inaitwa vita ya kifikra, kimtazamo. Vita ya kifikra, kimtazamo juu ya ukombozi au uponyaji ulioupokea baada ya kuombewa. Sehemu hii ni ya muhimu sana tuifahamu, maana hapa shetani amejitahidi sana kuwadhibiti watu wengi. Hii ni vita ya kiufahamu. Uaminifu wa mtu wa Mungu. Hii ni vita ya kiufahamu ambayo shetani hupenda kuitumia ili kuua uaminifu wa mtu wa Mungu. Yaani yule mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amemwamini Mungu, mtu ambaye ameenda kanisani au amefanyiwa maombi. Shetani huachilia vita ya kifikra, kiufahamu. Vita hii ya kifikra, kiufahamu, kazi yake kubwa ni moja tu. Kazi yake kubwa ni moja tu. Ili ni vita ya kiufahamu ambayo shetani hupenda kuitumia ili kuua uaminifu wa huyu mtu aliyeombewa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo gumu kidogo, lakini utanielewa. Ndio maana Mungu huwa anapenda apendezwe na wale ambao humwendea yeye pasipo imani. Mungu huwa apendezwi na mtu anayemwendea pasipo imani. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba kuna vita ya kifikra, kimtazamo. Kazi ya hii vita ya kifikra ambayo adui anapiga kwenye fikra, kimtazamo wa mtu, ni kuua uaminifu wa mtu huyo wa mtu huyo wa Mungu kwa Mungu. Haleluya. Tanielewa. Kieneo kigumu kidogo, lakini utanielewa. Soma hiyo Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6.
Waebrania
11 mstari wa 6.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Ndiyo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wale wote wanaomwendea Mungu lazima wamwamini. Unapoenda mbele za Mungu, tengeneza imani yako kwa Mungu. Ndio maana nimesema usije tu hapa ili uonekane. Imarisha imani yako kwa Mungu ili Mungu akuonekanie. Na Mungu anapotenda, hiki ndicho kitu ambacho natakiwa endelee kujifunza, ni kuimarisha hiyo imani yako kwake, kuendelea kumtegemea yeye, kuendelea kumwazimisha yeye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoweza kumchezea mtu ufahamu, anapoweza kuchezea ufahamu wa mtu au ufahamu wako, ufahamu wangu, huenda ndani kimtazamo, mtazamo wako juu ya yale ambayo Mungu amefanya kwenye eneo la imani na kuharibu ule mtazamo wako kiimani. Si unaeleweka? Hii ndio vita ambayo, hii ndio silaha ambayo shetani alitumia kuwatesa Israeli. Vita ya kifikra, kimtazamo. Haleluya. Kazi kubwa ya hii vita ya kifikra, kimtazamo ni kuasili imani yako kwa Mungu. Hii ndiyo sehemu ambayo shetani alitumia kuwatesa wana wa Israeli. Ukisoma Kutoka ile sura ya 14 na ule mstari wa 11
Wa
wa 11 na 12.
11 Na 12 anasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Umeona hatari ya mtu ambaye ameathirika kifikra kwenye mtazamo. Mungu amewatendea mengi kiasi cha kuwatoa kwenye mateso na kuwapeleka kwenye nchi ambayo hakutokuwa na mateso. Lakini punde tu baada ya kupokea muujiza wa kutolewa hapo, adui alipoenda kupiga fikra zao, walipoona hali ambayo hawakuitarajia kuiona, wakasema ni aheri tungekuwa kule Misri kuliko ni huku. Muona vita ya kifikra, kimtazamo. Kwa hiyo wakiwa kwenye uponyaji, mtazamo wao ukaona ni aheri kuishi kwenye ile hali ya kwanza kuliko wakati huu mpya. Mtazamo wao ulirudi nyuma kwenye mateso, mtazamo wao haukuwa mbele. Kwa hiyo hii hali ilienda iliasili ile imani yao kwa Mungu, ule uaminifu wa Mungu uliondoka ndani yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vita ambayo utarajia wewe ambaye Mungu ametoka kufanya jambo kwako. Adui atakuja kwako kwenye ufahamu, akutazamishe kuwa kama najisikia kama tumbo linauma, lakini kiukweli tumbo haliumi. Ila adui anaenda kwenye ufahamu wako, anakutazamisha ya kwamba wewe hujapona. Anaenda kwenye mtazamo wako, anakuonyesha wewe bado unalo tatizo. Sasa hapo ndipo unaanza kuquestion. Sasa yale maombi kwa hamna kitu, ule muujiza kwa hamna kitu, kile kilichofanyika kwa hamna kitu. Hiyo hali inakufanya uone kile kitu kilichofanyika ni bure. Huo mlango unaufungua, unamfanya tena lile tatizo lirudi. Kwa sababu gani? Huo mlango unaenda kuasili imani yako kwa Mungu. Na ndio kazi ya vita hii ya kifikra, ni kuasili imani kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa simama uende simama. Hata kama unasikia kama bado mguu uelewi, kama hiyo hali bado uelewi, lakini kwa neno la Bwana simama, nenda, nenda, kwa sababu hapo uponyaji wako upo. Ila adui atakuja kwenye ufahamu akuonyesha kwamba wewe una tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo 14 ule mstari wa 21 kama sikosei, utaona namna ambavyo ni kitu cha ajabu mwenyewe nilikuja kugundua. Musa ile tendo la kunyosha fimbo alikufanyika tu pa bahari ikaachia njia wakapita. Biblia inasema hapo, ukisoma utaona ni tendo lilofanyika usiku kucha. Tena Musa alipoinua mkono, Mungu akaamuru upepo wa kusini ukaipiga ile bahari usiku kucha. Alikuwa tendo la fumba na kufumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha kipengele kimoja kigumu sana, lakini nini nataka kiingie? Hiyo umeombewa umepona, hiyo umeombewa umepata ndoa, hiyo umeombewa umepata kazi, hiyo umeombewa umepata jambo fulani. Baada ya kushinda tatizo lolote ambalo lilikuwa ni tatizo kwako, kuna vita ya kifikra. Vita hiyo inakuja kwa ajili ya kuasili imani yako na kudhoofisha uaminifu wako kwa Mungu ili urudi tena kwa shetani. Ndipo pale unakuta mtu ametoka kanisani ameenda kwa mganga wa kienyeji. Si ushawahi kusikia watu kama hao na wameokoka? Ushawahi watu kama hao wanaenda kupiga ramli, wameokoka? Hiyo ni vita ya kiufahamu. Tuinamisha vichwa chini tumshukuru.